Yesu alitangulia kutoa maisha yake kwa ajili ya maisha yetu. Jukumu tulilobaki nalo sisi wanadamu ni swala la kumwamini yeye kama mwana wa Mungu, yeye kama mwokozi wetu. Wakati unamwamini Yesu Kristo utapokea uponyaji. Wakati unaamini katika Yesu Kristo unafunguliwa. Wakati unamwamini Yesu Kristo unabarikiwa. Wakati unamwamini Yesu Kristo neema inakuwa juu yako, neema itakuongoza, neema itakufanikisha, neema itakuinua, neema itakufanya kuwa vile ambavyo wewe binafsi unajifurahia. Watu wa Mungu, angalia maandiko yanasema, Yesu akasema, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Kwa yeyote aniaminiye mimi, ajapokuwa amekufa atakuwa anaishi. Watu wa Mungu, angalia, kumbe kuna ahadi ya kupata uzima milele wakati ambapo umemwamini Yesu Kristo. Yesu anapokuwa ndani yako, Yesu anabadilisha maisha yako. Yesu anapokuwa ndani yako, Yesu anabadilisha mwenendo wako. Yesu anapokuwa ndani yako, Yesu anakuongoza katika njia ya amani. Yesu anapokuwa ndani yako, utajikuta wewe ni mshindi kila itwapo leo. Leo hii unalia kwa sababu bado haujaamua kumpokea Yesu Kristo. Leo hii unaaibika kwa sababu bado haujaamua kumpokea Yesu Kristo. Watu wote wenye akili nzuri wanampokea Yesu Kristo. Watu wote wenye hatima makubwa wanampokea Yesu Kristo. Watu wote wenye mafanikio makubwa wana Yesu Kristo. Wakati ambapo Yesu Kristo umempokea, utapokea neema ya kushinda katika maeneo yote. Watu wa Mungu, angalia, wengine tuko mahali hapa, kama sio Yesu Kristo wala tusingeheshimika. Wengine tuko mahali hapa, kama sio Yesu Kristo wala tusingetambulika. Wengine tuko mahali hapa, kama sio Yesu Kristo tulikuwa ni watu ambao ni takataka, tulikuwa ni watu ambao tuko chini. Lakini baada ya kuchukua maamuzi ya kumwamini Yesu Kristo, ya kumpokea Yesu Kristo ya kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu, maisha yetu yakaanza kubadilika, akili ikaanza kubadilika, matendo yakaanza kubadilika, mwenendo ukabadilika, maamuzi yakabadilika, matokeo yakawa ni makubwa kwa sababu tumempokea Yesu Kristo. Yeye ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Yeye ndiye ambaye amepewa mamlaka, akachukua funguo, akaenda kunyang'anya funguo, akazichukua. Yaani yeye ndiyo mtawala. Yeye ni mtawala wa dunia na ulimwengu, Yesu Kristo. Angalia, ni kitendo cha kumwamini, ni kitendo cha kumtumainia, ni kitendo cha kumkiri alafu unapokea uzima, ni kitendo cha kumkiri alafu unapokea neema, ni kitendo cha kumkiri alafu unafunguliwa, ni kitendo cha kumkiri alafu unainuliwa. Maandiko yanasema amwaminie yeye hahukumiwi, lakini asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, maana hakuliamini jina pekee la mwana wa Mungu. Watu wa Mungu, angalia, wakati ambapo Yesu atakapotawala katika maisha yako, mambo makubwa tena mazuri yanatokea. Wakati ambapo wale Wayahudi walivyomwamini Yesu Kristo, Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, akasema, ninyi mkikaa katika neno langu. Barikiwa sana mkuu. Mungu abariki sadaka yako. Mungu akuinue. Mungu akutendee yaliyo mema kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo. Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, akasema, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtakapoijua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Wakati ambapo unapomwamini Yesu, angalia, utakuwa huru kiuchumi, utakuwa huru kiafya, utakuwa huru kibiashara, utakuwa huru katika ndoa, utakuwa huru katika maeneo yote. Barikiwa sana kitu. Amen, amen. Njoo nikuombee. Amen. Barikiwe sana. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu, mwana wa baraka. Baba ninakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya sadaka hii. Asante Bwana kwa ajili ya moyo wake wa upendo. Anakupenda Mungu. Ameamua kutoa sehemu ya fungu lake. Ameamua kutoa sehemu ya nguvu zake kukutolea Mungu. Mungu ninakuomba, kama vile Ibrahimu alivyodhamiria kumtoa Isaka mbele zako kama sadaka, ukamfanikisha, ukamuinua, ukamfanya kuwa baba wa mataifa. Nami nakuomba Bwana, mwanao Cute umtendee mema, umuongoze katika njia ya baraka, umfanikishe katika maeneo yote, asije kupungukiwa akaongezeke tu. Pesa iwe ni fungu lake, pesa imtafute, pesa isiwe na amani mpaka iwe mikononi mwako. Nimetamka baraka, neema na utajiri katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen, amen.
Barikiwa sana. Amen. Watu wa Mungu, angalia, Yesu Kristo akawaambia wale Wayahudi waliomwamini ya kwamba ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndipo mtakapojua kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Faida za kuwa na Yesu Kristo ndani, unakuwa huru. Wengine mko mahali hapa, hata akili haiko huru, maamuzi hayako huru, matendo yako unayotenda yanakuumiza. Yesu akasema, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Angalia, kuna mizigo ambayo mwanadamu anabeba, mizigo ya magonjwa, mizigo ya aibu, mizigo ya fedheha, mizigo ya kukataliwa. Angalia, kuna magonjwa, kuna laana za ukoo na familia. Yesu akasema, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Njia pekee ya kupumzishwa matatizo ipo katika kumwamini Yesu Kristo. Njia pekee ya kutolewa katika aibu ipo katika kumwamini Yesu Kristo. Njia pekee ya kufunguliwa ipo katika kumwamini Yesu Kristo. Njia pekee ya kuponywa ipo katika kumwamini Yesu Kristo. Maandiko yanasema ninyi nyote, Yesu akasema ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Kuvuta bangi ni mzigo huo. Ukahaba ni mzigo huo. Unanielewa? Ushoga ni mzigo. Umalaya ni mzigo. Matendo yasiyofaa ni mizigo. Laana za ukoo na familia, hiyo ni mizigo. Yesu akasema, ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, njoni kwangu nami nitawapumzisha. Tuko live TikTok, tuko live. Wewe unaenda kazini, unaelekea kazini, tuko live TikTok, tuko live TikTok, tuko live TikTok. Andika jina Mwanasheria wa Mbinguni na utapata kuona mahubiri, utasikiliza vizuri, na Mungu awabariki sana. Asanteni kwa sadaka ambazo mnatoa. Haya ndio matokeo niliwaambia, tutakuwa tunaruka live, na sasa Mungu ameniwezesha na Mungu atazidi kuniwezesha zaidi na zaidi, zaidi na zaidi. Tuko live, kuna watu wengi ambao wananiambia, mtumishi, tunatamani kusikia sana mahubiri yako, tunaomba uone unaruka live ili tukiwa tunaelekea makazini kwetu tunasikiliza mafundisho. Safi, Mungu ameshatenda tayari. Tuko live TikTok, andika jina Mwanasheria wa Mbinguni utapata kuona tuko live. Sawa eh? Tuko live, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live, tuko live. Mungu abariki sana. Amen. Sasa iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, wakati ambapo utakapompokea Yesu Kristo, ufufuo katika maisha yako lazima utatokea. Wakati ambapo Lazaro alipokuwa kaburini, Yesu akamwita Lazaro, Lazaro fufuka, Lazaro njoo. Hey! Yesu anafufua mpaka vilivyokufa. Yesu anafufua mpaka vilivyokufa. Kama afya yako imekufa, mwamini Yesu Kristo leo, afya yako itafufuka. Kama ndoa yako imekufa, mwamini Yesu Kristo leo, ndoa yako itainuka tena. Kama watoto wako wamekufa, mwamini Yesu Kristo leo, watoto wako watainuka tena. Njoo nikuombee. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Natamka baraka, neema, nguvu na kibali na utukufu wako Bwana ndani yake. Asante Bwana kwa maana wewe ndio utoe baraka. Kila itopo leo mwana huyu anakuamini na anakutumainia wewe. Anasogea mbele zako maana tumaini lake lipo kwako. Mungu ninakuomba umtendee, umuinue, umfanikishe Yesu Kristo. Sikudanganya mtu. Barikiwe sana mkuu. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Mimi ukiniangalia vizuri hata macho yangu sawa, bado ni mekundu mekundu. Ukiangalia vizuri sawa, bado ni mekundu mekundu. Nilikuwa napiga moshi kipindi hicho. Piga moshi sawa, piga moshi, piga moshi. Sasa bangi ni mbaya. Leo hivi jana nikwambia acheni bangi. Mimi naelewa kwa nini nakwambia hivyo sawa. Kuna mmoja aliimba hivi, bange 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 ili nifanya nisitoroke. Najua hiyo nyimbo Sasa kipindi hicho bangi imenikamata kweli kweli. Bangi imenikamata. Bangi imenikamata. Wazazi wangu walipata shida sana. Shida mno, shida mno. Shida, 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 shida mno. Wakati ambapo nikiwa navuta yani ni mtu wa makundi makundi, mtu wa makundi makundi. Yani kichwa kimechanganyikiwa. Naelewa vizuri Kichwa kimechanganyikiwa, kichwa kimevurugwa. Yaani mimi mita yangu ilikuwa ni mtoni mtoni, sawa, kwenye vichaka vichaka ndio ilikuwa mita yangu. Mtoni mtoni, kwenye vichaka vichaka, mtoni mtoni. Wazazi wamevurugwa kweli kweli, wamevurugwa. Mimi nisikufiche, mtoto anapovuta bangi, mzazi hafurahi. Hafurahi. Na ukimwona mtoto mwenzako anavuta bangi, we muombee tu, muombee. Jamani, bangi sio nzuri. Bangi sio nini? Sio nzuri. Sio nzuri kabisa, sio nzuri. Angalia, nakumbuka matukio ambayo mimi nilikuwa nafanya, hayakuwa mazuri, hayakuwa mazuri. Lakini angalia, ikatokea siku moja ya wokovu. Nikasikia habari za Yesu Kristo, nikasikia Yesu anahubiriwa, nikasikia ukimwamini Yesu Kristo, ukimpokea Yesu Kristo, ukamfanya awe Bwana na Mwokozi katika maisha yako, akili inabadilika, maamuzi yanabadilika, nguvu zinabadilika, kila kitu kinabadilika, maisha yanabadilika. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, ndipo akili yangu ikawa ni nyingine. Mimi nisikufiche, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kama bado haujaamua kumpokea Yesu Kristo leo, mimi nisikufiche, kuna ile asili, ile asili, ile asili ni ngumu sana kukuachia. Wengine hapa asili zenu mko mahali hapa, asili yenu ni uchoyo, uchoyo. Yaani wewe ni mchoyo mpaka hata yaani na uchoyo huo ulianzia kwa bibi, sawa? Kwa bibi, bibi, bibi. Bibi alikuwa akiona wageni, sawa? Wageni wamekuja na chakula kimeshaiva, anakiingiza kwanza chini ya kitanda, sawa? Alafu mnapiga story. Zikisha story umeondoka ndo anakichomoa. Unaelewa? Wengine mko mahali hapa ni wachoyo, na uchoyo umeanzia kwa bibi, kwa babu, kwa baba, kwa mama, umerithi. Sasa wakati ambapo utakapompokea Yesu Kristo ukaishi, barikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema kile tuapo leo katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu Kristo, utakapompokea, kuna ile asili ya ndani inabadilika. Asili, barikiwe sana. Mungu wangu na baba yangu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Nancy, ambapo kila itwapo leo tumaini lake, moyo wake ameuelekeza mbele zako. Bwana, neno lako linasema tusizitegemee akili zetu wenyewe, tukutumaini wewe, na katika mapito yetu yote, katika njia zetu zote tukukiri wewe, na utanyosha mapito yetu. Yesu, Nancy kile itwapo leo anasogea mbele zako. Mungu Baba, Nancy mwanao anasogea mbele zako kile itwapo leo. Ninakuomba umtendee kwa ukubwa, umuinue kwa ukubwa, umbariki kwa ukubwa, umfanikishe kwa ukubwa, umpe akili kubwa, umpe nguvu kubwa, umpe wazo kubwa, umpe mafanikio makubwa, umuongoze katika ukubwa, afanikiwe kwa ukubwa katika jina la Yesu Kristo. Baraka ziko ndani yako Nancy. Utukufu wa Mungu utaongozana pamoja nawe. Hautashindwa bali utashinda. Hautakuwa chini bali utakuwa juu. Hautakuwa mkia bali utakuwa kichwa. Nimetamka baraka, neema na nguvu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Wakati ambapo unapompokea Yesu Kristo, angalia, iko hivi. Kuna yale maamuzi yanabadilika. Asili inabadilika. Wengine hapa asili yetu hapa ni ubishi. Unaelewa vizuri? Ubishi, ubishi, ubishi. Yaani kuna mtu anakugomea, ukimwambia ni tatu, anambia wewe hii sio tatu. Wakati huo ni tatu. Anakuambia hamna, hii ni B, hii ni B. Nini? Ubishi. Wakati ambapo Yesu Kristo yuko ndani yako, Yesu anakubadilishia ile asili. Kwa sababu wakati ambapo unapompokea Yesu, angalia, zawadi pekee ambayo inaingia ndani yako ni Roho Mtakatifu. Mimi sikufichi, mimi kusimama hapa kila itwapo leo, nasimama kwa sababu nina Roho Mtakatifu ndo ananiongoza. Kwanza kusimama hapa ni pagumu sana, sikudanganya mtu. Kuongea na watu ambao wako busy na maisha yao. Unaelewa vizuri eh? Barikiwa sana mkuu. Amen, amen. Barikiwa sana. Yaani wengine hapa wanaona kama amechanganyikiwa, kama dirisha liko sawa. Unaelewa? Wewe mtu mama amechanganyikiwa. Yes, wewe anaongea ongea. Yaani anaongea na watu ambao wako busy, watu ambao ni hawamsikilizi, watu ambao wako busy. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako utajikuta una amani. Roho Mtakatifu atakapokuwa ndani yako hautakuwa na hofu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako atakuongoza katika njia sahihi. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako atakwambia nani awe rafiki yako, nani asiwe rafiki yako. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako atakwambia nini cha kuongea, nini usiongee. Barikiwa sana mwanangu. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako atakuongoza katika njia ya baraka. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako atakuongoza katika nguvu, utafanikiwa katika maeneo yote. Wengine mko mahali hapa, Roho Mtakatifu yuko ndani yako, ndio maana leo unateseka. Na Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu, anakaa mahali patakatifu, mahali ambapo wewe binafsi umeamua kuwa mtakatifu. Napozungumzia utakatifu ni pamoja na kuulinda mwili wako, ni pamoja na kukontrol kinywa chako, ni pamoja na kuangalia, je, tabia yangu, mwenendo wangu, je, unampendeza Mungu? Roho Mtakatifu yeye ni mtakatifu, yuko katika utatu mtakatifu. Kuna Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Baba akamtuma Mwana ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo baada ya kumaliza yote akasema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ambaye ndiye Roho wa kweli. Nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ametokana na utatu mtakatifu, atakaa ndani yako kwa sababu wewe ni mtakatifu. Maandiko yanasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu, kwa kuwa imeandikwa mtakuwa watakatifu katika mwenendo wenu wote. Anasema iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Mimi naambia kila siku, wewe kama ni binti, linda mwili wako. Wewe kama ni kijana, linda mwili wako. Usipende kufungua fungua zipu sana, sawa eh? Usipende kushusha zipu sana. Umeelewa vizuri? Usipende kushusha nini? Usipende kufungua fungua zipu sana. Usipende, usipende, usipende. Usipende kutoa shidilia. Hivi ni shidilia au nini? Ni blazia. Simnielekeze vizuri yao wanawake. Ni blazia ni shidilia? Si jamani, Eliza, naona unajua unisikie. Ni sindilia ni blazia. Eh? Vyote viko sawa. Haya. Binti angalia, usipende kutoa sidilia. Usipende. Usipende, usipende, usipende. Kuna binti huko mahali unapenda mnyonyo. Unapenda nini? Yaani kuna binti huko mahali anapenda mnyonyo. Anakwambia mimi furaha ni nyonyo huku. Unapenda mnyonyo. Sasa angalia, wewe usipende kushusha blazia, usipende kufungua sketi. Linda mwili wako. Angalia, wakati ambapo utakapoishi maisha matakatifu, Roho Mtakatifu anakuwa ndani yako. Eh? Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu. Nani kama Yesu? Hamna. Barikiwa sawa, nifurahisha wewe. Sema una haraka, ningekununulia tu supu hapo. Sema una hauna haraka. Una haraka? Basi kesho ukiwa mapema uje nikupe ofa, sawa? Barikiwa sana. Amen, amen. Nani kama Yesu? Wengine hata hawajui. Eh? Nikisema nani kama shetani waseme hakuna. Haya, narudia tena. Nani kama Yesu? Eh? Wengine hata hawajui. Eliza, nani kama Yesu? Eh? Hamna eh? Haya, nani kama shetani? Wengine hapo wataniitikia. Wengine wataniitikia. Eh? Angalia, nani kama Yesu? Hakuna. Safi sana. Na wewe kesho ofa ya supu, sawa eh? Uje hapa kunywa supu. Safi sana. Angalia, iko hivi, wakati ambapo utakapomwamini Mwokozi Yesu Kristo, amini nakwambia, maisha yako hayatakuwa hivi jinsi yalivyo. Wengine hapo, barikiwe sana, barikiwe sana. Wengine hapo tunaheshimika kwa sababu ya Yesu, sio kwa sababu ya elimu zetu. Sio kwa sababu ya elimu zetu, barikiwe sana. Sio kwa sababu ya elimu zetu. Kama ni elimu, mimi na elimu mbaya. Unaelewa? Ni elimu mbaya. Yaani najua kile Kiingereza cha how are you? Are you okay? I love you so much. Wow, you're so looking good man. Yaani kile cha juu juu, sawa eh? Lakini angalia, sio kwa sababu ya elimu, lakini Yesu Kristo ametupa neema. Yesu Kristo ametupa kibali. Yesu Kristo ametuwezesha kusimama na wakuu. Yesu Kristo. Mimi sikufiche leo hii nipo katikati ya wakuu, sio kwa sababu ya elimu yangu, ila baada ya kumpokea Yesu nikapokea neema. Mimi sikuficha, iko hivi, narudia tena. Kuna video moja ningekuonesha hapa, ningekuonesha. Mimi baba yangu wa kiroho, sawa? Baba yangu wa kiroho ni mtu wa karibu, ni mtu wa karibu na Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba. Narudia tena, baba yangu wa kiroho, sawa? Baba yangu wa kiroho ni mtu wa karibu na Waziri Mkuu Mwigulu Lameck Nchemba, ni mtu wa karibu. Sasa angalia, iko hivi, Mungu ameniketisha katikati ya wakuu, sio kwa sababu ya elimu, neema. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, leo hii hata katika kuhubiri hivi, mimi watu wakubwa wanakuja sehemu ya maisha yangu. Watu wakubwa, sio kwa sababu ya elimu, hapana, neema. Baada ya kumpokea Yesu Kristo, baada ya kuwa na Yesu Kristo, neema inakuwa sehemu ya maisha yako. Utajikuta watu sahihi wanakuwa sehemu ya maisha yako. Kuna mtu mwingine uko mahali hapa, sawa? Uko mahali hapa, uko mahali hapa, sawa? Mtu mwingine uko mahali hapa sasa hivi. Umejikuta marafiki zako ni wale kukuumiza kila itwapo leo, jambo ambalo halitakiwi.
Unajikuta upo katikati ya watu ambao sio sahihi katika maisha yako, jambo ambalo halitakiwi. Wakati ambapo utakapomwamini Yesu, ukampokea Yesu, ukalishika neno ambalo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, ukakaa ndani ya neno, ukaishi ndani ya neno, ukalifanania neno, amini nakwambia maisha yako yatakuwa ni ya baraka, maisha yako yatakuwa ni ya amani, hautaaibika wala hautalia. Maisha yako yatajaa na mema kila itwapo leo. Wewe unafikiri kuaibika ni mpango wa Mungu juu yako? Mimi siamini hivyo vitu. Unafikiri kufedheheka ni mpango wa Mungu juu yako? Mimi siamini hivyo vitu. Unadhani kwamba Mungu amekuumba ili usifanikiwe? Barikiwa sana baba. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo. Hivi unadhani kwamba Mungu amekuumba ili uaibike? Hapana, mimi nakataa. Amesema ninayajua mawazo ninayowazia ninyi ni mawazo ya mema wala si ya mabaya, ni kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Blaza, Mungu anakuwazia mema, sawa eh? Alafu wewe ni mtu wa thamani. Unaelewa vizuri eh? Amesema kwenye kitabu cha Isaya 43 ule mstari wa 4 inasema hivi: kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Mbaya ni kwamba wewe unapojichukulia kawaida, alafu Mungu hakukuumba kikawaida. Yesu Kristo alitambua thamani yako. Wakati Mungu Baba anasema nani ni mtume, Yesu akasema Baba, I'm ready, I'm ready, nipo tayari Baba, nitume mimi, nitume mimi. Yohana 3:16 maandiko anasema kwa maana jinsi hii. Amen, ngoja nikuombee. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu, amerejesha bahasha yenye sadaka. Anakupenda, amekubali kuifanya kazi yako na amependa kuifanya kazi yako kupitia pesa yake. Mungu ninakuomba usimwache kama jinsi alivyo. Kama vile Ibrahimu alivyodhamiria kumtoa Isaka sadaka mbele zako, wewe ukamfanya kuwa baba wa mataifa, ukamuongeza, ukampa utajiri mwingi. Nami nakuomba Bwana, mwana huyu umtendee, umuinue, umfanikishe. Usiruhusu aibu katika maisha yake, usiruhusu fedheha katika maisha yake, mashambulizi ya kiroho upande wa giza yasifanikiwe juu yake, bali Bwana utukufu wako uonekane katika maisha yake. Malaika wako Bwana umlinde kila itwapo leo, mwepushie mabaya, umtenge mbali na kila na nguvu zote za giza. Nimetamka neema, baraka na ushindi ndani yako. Kwa sadaka yako hii itanena mema katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Barikiwe sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Mungu hakukuumba ili uteseke. Barikiwe sana. Mungu akuinue, Mungu abariki sadaka yako, Mungu akutendee ndio mema kila itwapo leo. Utukufu wa Mungu uwe pamoja nawe kila uendapo, ukafanikiwe, ukapata kibali katika maeneo yote, katika jina la Yesu Kristo. Barikiwe sana. Watu wa Mungu, angalia, Mungu amekuumba na anatambua kwamba wewe ni mtu wa thamani. Tatizo ni kwamba unajichukulia kawaida. Mimi ukijichukulia kawaida na kuangalia na kushangaa. Unaelewa? Ukijichukulia kawaida na kuangalia na kushangaa. Yohana 3:16 maandiko yanasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ni kitendo cha kumwamini Yesu. Unanielewa? Ni kitendo cha kumpokea Yesu, alafu unapata uzima wa milele. Jamani, iko hivi, unaposikia uzima wa milele, amini kuna maisha baada ya kifo. Mimi nikuulize swali, kama leo hii kuna mizimu ya mababu, si ndio hivyo? Unasikia kuna mzimu wa babu unaniita, kuna mzimu wa shangazi unaniita, si mizimu ipo? Kwa nini usiamini kwamba kuna uzima wa milele? Na Biblia imesema kuna uzima wa nini? Wa milele. Kama mizimu ya babu ipo sawa, mizimu ya shangazi ipo, kwa nini usiamini kuna uzima wa milele? Angalia, kuna ahadi ya kupata uzima wa milele. Maandiko yanasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa kweli wa pekee na Yesu Kristo uliyemtuma. Maandiko yanasema amwaminie yeye yuna uzima wa milele. Wakati ambapo unamwamini Yesu Kristo, kuna ahadi ya kupata uzima wa milele baada ya maisha ya hapa duniani. Kuna maisha ya hizi mbili. Ukimwamini Yesu wakati bado uko hapa duniani, unahesabika kama mzima wakati bado uko hai, na hata siku ukifa kimwili unahesabika bado mzima hata kama mwili umeshaingia mavumbini, kwa sababu baada ya kifo ni hukumu.
Wengine mko mahali hapa mtahukumiwa vibaya sana. Mimi sikuhukumu, ila nakwambia ukweli, sawa? Mimi sikuhukumu. Sipendi kumhukumu mtu. Na hiyo Mungu aniepushie. Sipendi kumhukumu mtu. Sipendi kabisa, sipendi kabisa, sipendi kabisa. Mimi hata nikiwaambiaga madada zangu acha kuvaa nguo inayobana. Nikiwaambia unakuta dada kavaa nguo imebana, sawa? Mpaka hapa mbele hapa, niangalie basi hapa mbele hapa pamevimba hapa, pamechonga vi hapa. Sasa mtu kama tusimwambie kweli. Unakuta mtu amevaa ile nguo ya ndani, sawa? Nguo ya ndani inaitwa tight, inaitwa chupi. Yeye ndo anavaa inakuwa ni ya nje. Sasa hivi afu usiambiwe. Natamani tandike tu makalio twako pa. Pa. Kwa sababu unakuwa umekosa adabu. Angalia iko hivi. Angalia wakati ambapo utakapoishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu, maisha matakatifu, matakatifu. Hivyo ndivyo inavyompendeza Bwana. Sipendi kuhukumu, sipendi kuhukumu, sipendi kuhukumu, sipendi kuhukumu. Lakini kiuhalisia kuna wengine mko mahali hapa mtahukumiwa vibaya sana. Vibaya mno, vibaya mno. Vibaya, vibaya. Tena moto wako utakuwa ni mkali mkali. Utakuwa ni mkali, utapelekwa kwenye moto ile grade number A, grade number 1. Naelewa vizuri? Jamani, moto upo, jehanamu ipo. Angalia, baada ya kifo ni hukumu. Wakati kabla hujafa umepewa nafasi uweze kuchagua. Hapa duniani umepewa nafasi uweze kuchagua. Uchague mema au mabaya, uchague baraka au laana, uchague angalia, unachagua wewe kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani huo ndio uzima wako. Angalia, mwanadamu amepewa aweze kuchagua. Chagua ngapi? Mbili. Uende kwa mganga au uende kanisani. Uende kwa mganga au uende msikitini, uchague mwenyewe. Barikiwe sana. Naomba nikuombee, naomba nikuombee. Hauna haraka? Okay, nakubariki katika jina la Yesu. Mungu akuinue, Mungu akutendee mema katika jina la Yesu. Barikiwe sana. Amen, amen. Barikiwe sana. Watu wa Mungu, angalia, mwanadamu amepewa chaguo. Je, unachagua nini leo? Unachagua giza au nuru? Unachagua mema au mabaya? Unachagua laana au baraka? Unachagua. Umeelewa? Unachagua. Unachagua mme mweusi kama mtumishi au mme mweupe. Sawa? Yaani maisha mwanadamu amepewa kuchagua. Angalia, lakini machaguzi yako unayochagua leo, kesho finali ni tomorrow. Unajua sisi wanadamu tunajeuri leo kwa sababu bado sisi ni wazima. Lakini kuna siku utakufa. Kuna siku utafanyaje? Kuna siku utakufa. Yaani kifo hakiangalii kabila, hakiangalii sura, hakiangalii cheo. Ni wangapi wenye cheo wameshatangulia mbele za haki? Ni wangapi wenye hela wameshatangulia mbele za haki? Ni wangapi ma handsome boy kama mtumishi hapa, sawa, wameshatangulia mbele za haki, sawa? Ni wangapi ma beautiful girl wameshatangulia mbele za haki? Ni watu wangapi maarufu wameshatangulia mbele za haki? Je, iwe ni wewe? Kufa utakufa. Mimi pia kufa nitafanyeje? Nitakufa. Kabla ya kufa, angalia, je, leo umetengenezaje na Mungu? Nakwambia habari za kumpokea Yesu Kristo. Nakwambia habari za wokovu, kwa sababu maisha yetu sisi wanadamu ni mafupi mno. Kitabu cha Ayubu sura ya 14 na ule mstari wa kwanza nikusomea hapa kwa haraka. Aha. Maisha yetu sisi wanadamu ni mafupi mno. Ukiishi kwa kuyatambua haya, amini nakwambia utampokea Yesu, alafu maisha yako yatakuwa ni ya baraka. Yaani wewe unaanza kuwa na amani wakati bado ukiwa hapa duniani, na hata siku ukiondoka ni baraka tu. Angalia Ayubu 14 1. Ngoja nimwombee kwanza mwanangu huyu. Amen, amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Ibra. Kila itwapo leo unaonyesha utukufu katika maisha yake. Ibra ni mtu mkubwa. Ibra ni mbarikiwa. Hatua zako ni za baraka tu. Wewe ni mtu mwenye nguvu, wewe ni mheshimiwa, wewe ni mtu mkubwa. Na kufunika kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inene uzima katika maisha yako, na kile ambacho Bwana amenionyesha juu yako kikapate kutimia. Ninakutenga mbali na kila ina mashambulizi yote ya kiroho upande wa giza, mishale ya kiroho upande wa giza haitafanikiwa juu yako. Nimekuzingira kwa damu ya Yesu Kristo, na damu ya Yesu Kristo ikanene mema katika maisha yako, katika masomo yako. Wewe ni mbarikiwa Ibra, wewe ni sababu ya kuwafuta machozi wazazi wako. Utukufu wa Mungu juu yako, na baraka za Bwana zitaongozana pamoja nawe. Nimetamka mema juu yako na baraka na uzima katika jina la Yesu Kristo. Nenda ukafanikiwe katika jina la Yesu Kristo, imekuwa kwako. Amen. Barikiwa sana. Mungu akuinue katika jina la Yesu. Barikiwe sana. Amen, amen. Mtu mkubwa sana huyu.
Yaani mimi nikimwona hivi naonesha ukubwa, ukuu, mtu mheshimiwa, mtu mkubwa. Yaani mtu mzito, unaelewa vizuri? Sasa mimi hapa pia ni baba wa mtu mkubwa, unanielewa? Mtu mkubwa. Yaani mimi naweka mkono tu pa hivi. Nasafirishwa katika ulimwengu wa kiroho. Ni mheshimiwa. Barikiwa sana mkuu. Barikiwa sana mkuu. Barikiwa sana mkuu. Amen, amen. Ni bonge la mtu mkubwa, mheshimiwa, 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 mtu mkubwa. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Barikiwa sana baba. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Angalia, wakati ambapo utakapompokea Yesu Kristo, kuna ahadi ya kupata uzima milele. Amen. Njoo nikuombee. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Natamka baraka, uzima na mafanikio. Wewe ni mbarikiwa, hautateseka, hautaibika. Neema ya Mungu iwe juu yako, utembee katika kibali na nguvu sio kwa kawaida. Wewe ni mbarikiwa, hautaibika. Ninakataa roho zote chafu ndani yako, ninakataa mabaya ndani yako, ninakataa aibu. Mungu akutenge mbali na mabaya katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Barikiwa sana.
Nabii huona nani ona
Amen. Barikiwa sana. Amen. Amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Wakati ambapo unapomwamini Yesu Kristo, maisha yako yatakuwa ni ya baraka, maisha yako yatakuwa ni amani, utashinda katika maeneo yote. Amwaminie yeye yuna uzima, lakini asiyemwamini. Hey, brother, unamwamini Yesu? Unampenda Yesu? Barikiwe sana. Barikiwe sana. Amen, amen. Kuna vijana wengine hapo ukimwambia habari za Yesu anakushangaa. Unaelewa? Anakuona kama mshamba kweli kweli, eh? Yaani kuna kijana mwingine anachukua mimi kama mshamba fulani, sawa eh? Jamaa huyu mshamba kweli kweli eh? Anatangaza habari za Yesu, mshamba kweli kweli eh? Kwamba huyu jamaa mshamba kweli kweli. Angalia jamani, iko hivi, wakati ambapo utakapompokea Yesu, uko ndani ya Yesu, wewe sio mshamba, wewe ndio mjanja namba moja. Kijana sikiliza, acha bangi, mpokee Yesu. Binti nisikilize, acha ukahaba, mpokee Yesu. Mama nisikilize, acha umbea, mpokee Yesu. Angalia, wakati ambapo Yesu Kristo atakapokuwa ndani yako, umbea unakatwa, kiu za ajabu ajabu zinakatwa. Kuna mtu mwingine uko mahali una kiu ya pombe. Yaani kuna mtu mwingine uko mahali hapa, sawa, una kiu ya pombe, pombe sawa, au unakuta bangi, nasikia mimi nasikia alosto, alosto, wanaita alosto, sawa eh? Alosto. Mimi nilishangaa, hakuna kitu mimi nashangaa kama nimuone kama mwanamke ameshika fegi, sawa, mwanamke kabisa anavuta fegi, mwanamke nyingine ameweka hapa kwenye sikio hapo, mwanamke anavuta fegi. Ah, mwanamke, hata mwanamke tu, hata mwanaume. Angalia, haitakiwi ulinde mwili wako. Vitu vya ajabu ajabu ambavyo Mungu hapendi usiviweke kwenye mwili wako. Wengine mko mahali hapo, umetokea ba, umetokea ba kabisa, ba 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 ba. Jamani, iko hivi, pombe haitakiwi. Pombe ifanyeje? Pombe haitakiwi. Nakwambia haya sio kama nakuhukumu, ila nakupenda. Kwa sababu gani? Barikiwa sana Debora. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana wa Debora. Kila itopo leo anasogea mbele zako. Bwana, unawapenda kutumaini yao, na kutumaini yao haujawahi kuacha kama jinsi walivyo. Debora kila itopo leo anasogea mbele zako. Mungu ninakuomba umuongoze, umlinde, umtenge mbali na mabaya, umwepushe na kila aina ya changamoto. Mungu ninakuomba umlinde kila itopo leo. Malaika wako watembee pamoja naye. Kila hatua zake zote hizo ni za baraka. Atembee katika njia ya ushindi na mafanikio yasiyo kwa kawaida. Nimekataa mabaya. Damu ya Yesu Kristo inene mema katika maisha yako. Katika jina la Yesu Kristo, Debora ni mbarikiwa. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Pombe ni mbaya. Nina ushuhuda mmoja hivi. Jamaa mmoja alilewa pombe, ni mwanaume, sawa? Alipolewa pombe, yeye alikuwa anaishi yeye na mke wake na mama yake kwa nyumba hiyo moja. Siku hiyo amerudi nyumbani, mke wake hakuwepo. Ujue mnywaji wa pombe, pombe inaambatana uzinzi. Unanielewa vizuri? Yaani pombe na uzinzi ni mapacha, viko hivi. Wewe jichunguze tu mwenyewe, pombe na wanawake au pombe na wanaume ni nini? Ni mapacha, mapacha. Wanywaji mpo? Si uniitikie? Wanywaji mpo? Wanywaji mpo? Eh? Wazee wa visungula. Unaona pia visungula? Unakunywa? Ah, dada yangu. Basi uache, sawa eh? Amen. Angalia, iko hivi, iko hivi, iko hivi. Wakati ambapo amerudi nyumbani, Yeye alikuwa anaishi na baba na mama yake na mke wake. Sasa hiyo siku mke wake hakuwepo, unanielewa? Amefika pale hajielewi, yuko nyangali nyangali, hajielewi, hajielewi. Amefika pale akataka hiyo siku ale chakula cha usiku wakati ni mchana, ale na mke wake. Najua mmeshanielewa, nimetumia lugha yake kubwa, sawa? Alitaka ale chakula cha usiku wakati ni mchana, alitaka ale chakula cha usiku na mke wake, sawa? Kile chakula, acha kile chakula, kile chakula, sawa? Kile nini? Kile chakula. Haya, akataka kula chakula. Amefika pale mke wake si hakuwepo, mama yake mzazi ndo alikuwepo. Cha kushangaza, jamaa akili zimesharuka, akamforce mama yake mzazi. Barikiwa sana mwanangu, njoo tu nikuombee. Amen. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwanao Angel. Natamka baraka, neema, nguvu, uzima na utukufu katika maisha yake. Mungu, kama ulivyomwongezea Hezekia miaka 15 kwa sababu alikuomba, na Angel kile utopo leo anakuomba umuongezee miaka ya baraka, miaka ya amani, miaka ya mafanikio, umuinue kile utopo leo. Bwana ninakuomba umuambatanishe na baraka, utukufu na mafanikio sio kwa kawaida. Angel ni mbarikiwa, hautaibika wala hautalia. Neema ya Mungu iko ndani yako na Bwana anakushindia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa. Amen, amen. Barikiwa sana. Kabisa kabisa. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Amen, amen. Sasa watu wa Mungu, angalia, iko hivi. Wakati jamaa amerudi akamkuta mama yake, akili zimesharuka, pombe ziko kichwani. Alichokifanya akamforce mama yake mzazi. Akamforce mama yake mzazi bila kutambua, akili zimeruka. Bila kutambua anamforce mama yake mzazi ndio atoke naye. Naongea lugha ya kikubwa uweze kunielewa. Afanyeje? Ndio atoke naye, yani ale kile chakula cha wakubwa. Unanielewa? Kile chakula cha wakubwa, kile kigumu kigumu, sawa eh? Cha wakubwa. Anamforce mama yake mzazi ndio aweze kutoka naye. Angalia, jamaa akamlazimisha mama yake, akamlazimisha mama yake, akili zimesharuka. Mama yake kwa sababu ameishiwa nguvu akajikuta tayari ameshiriki. Sasa angalia, baadaye akili sasa ndo zinakuja kurudi. Jamaa anamuona mama yake yuko analia, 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 alafu ni kuna aibu, kuna aibu, yani mama yake anaogopa kumwangalia. Jamaa akili zinarudi sasa, lakini mbona kama kuna jambo aliko sawa? Mbona kama kuna jambo aliko sawa? Akasema mama yangu mzazi sijamzoea hivi. Akili zinaanza kurudi. Unajua lile tukio ukishalifanya tu mpa, kwa sababu ni kosa kisheria mbele za Bwana, kwa sababu ni kosa, kumbukumbu inakuwepo. Jamaa baada ya kugundua kwamba ameshiriki na mama yake mzazi, akaona inakuweje mimi nione utupu wa mama yangu mzazi? Alichokifanya jamaa akajiua, akaona njia nyepesi ni kujiua. Mimi nakwambia kila siku, acha pombe, acha bangi, sawa eh? Kama ni mabinti, acheni uhuni, acheni umalaya, acheni ushoga. Umeelewa vizuri? Acha kabisa. Unakuta binti mwingine ukimwona hivi asubuhi, sawa, amevaa vizuri lakini usiku makahaba hawana adabu. Siku moja, unajua mimi kuna pale hostel pale, sawa? Pale kuna makahaba kahaba pale. Sasa mimi ndio njia yangu ya kupita naelekea nyumbani. Nimevaa suti hiyo siku nimepita, sha mtumishi. Kuna makahaba kasikia, vipi shemeji tunaenda? Na hata waheshimu. Yaani shemeji vipi tunaenda? Ndio mtumishi akaniambia, mtumishi vipi tunaenda? Mtumishi sio gari, ni elfu tatu tu. Elfu tatu tu, elfu tatu, elfu tatu. Nikasema ushinde na ulegee katika jina la Yesu. Yaani hawana adabu hata kidogo. Angalia, iko hivi. Binti, nasikia huyo hapo, yaani amethibitisha kabisa. Haya bwana. Anasema kuna kulipa kodi. Ndio maana anakuwa hadi 7. Lakini binti unajitambua, usiwe hivyo. Angalia, unauchafua mwili wako. Unauchafua mwili wako. Wewe mwangalia mtu ambaye ni muhuni muhuni, ambaye mwili wako unaguswa ovyo, sawa? Utamkuta ni kama amechanganyikiwa. Barikiwa sana. Utamkuta ni kama amechanganyikiwa. Kwa sababu gani? Kuna maagano mengi umeingiziwa ndani yako. Binti nisikilize, usivuevue chupi ovyo. Umenielewa vizuri eh? Binti nisikilize, narudia tena, usivuevue chupi nini? Ovyo, usivuevue. Raha ya binti, barikiwa sana mwanangu. Amen, njoo nikuombee. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana wa Zakaria. Natamka baraka, neema na nguvu na utukufu katika maisha yake. Mungu ninakuomba umtendee mema kila utapo leo. Umwepushie mabaya, umuongoze katika njia ya baraka, umtenge mbali na aibu, umwepushe na kila aina ya changamoto. Mungu Baba ninakuomba utukufu wako kaonekane juu ya Zakaria, umuongoze katika njia ya ushindi na mafanikio. Zakaria, wewe ni mbarikiwa, hautaibika. Neema ya Mungu iko juu yako katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mbarikiwa.
Amen, amen. Barikiwa sana mwanangu. Mungu akubariki sana. Amen, amen. Barikiwa sana. Amen. Binti, angalia, linda mwili wako. Linda mwili wako. Na kama ni kijana, linda mwili wako. Barikiwa sana. Mwenyezi Mungu nakushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mwana huyu. Kila itwapo leo anakuamini, anasogea mbele zako, anatamani makubwa, mambo ya baraka yatokee katika maisha yake. Mungu ninakuomba umuongoze katika njia ya utukufu na mafanikio, umuongoze katika njia ya baraka. Bariki uzao tumbo lake, asije kuaibika. Mungu ninakuomba umuongoze katika njia ya mafanikio. Nimetamka neema, nguvu, kibali na mafanikio juu ya maisha yako. Uzao tumbo lako umebarikiwa, kazi ya mikono yako imebarikiwa, hatua zako zote zimebarikiwa. Kila utakapokanyaga utapata kibali. Neema ya Mungu ndani yako. Nimekataa mashambulizi na kila na nguvu zote za giza hazitafanikiwa juu yako. Neema ya Bwana ikuongoze na kibali cha Bwana kikufunike katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni mzima kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Barikiwa sana. Amen, amen. Watu wa Mungu, angalia, iko hivi, linda mwili wako. Linda nini? Mwili wako. Jamani, maandiko yanasema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu, kwa kuwa imeandikwa mtakuwa watakatifu, kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mimi hapa nitawaambia ukweli. Mimi hapa nitawaambia ukweli jamani, nitawaambia ukweli. Binti, unakuta binti leo hii amevaa kinguo kimebana hapa, sawa? Naoni hata ajabu. Yaani hapa mbele hapa pamechonga V, sawa? Elizo kuona? Kuona hapa pameumuka kabisa hivi, sawa? Pameumuka na hata ajali kabisa. Pekacha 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 pekacha. Hata ajali. Hivi binti, si uvae nguo yako ujistiri vizuri? Si ujistiri vizuri? Jistiri vizuri. Linda maungo yako. Ficha maungo yako. Jamani, iko hivi, hata ukienda bucha, nyama nzuri ile iliyofichwa. Unanielewa? Hata ukienda bucha, sawa, bucha, nyama nzuri ni ile iliyofichwa wapi? Kwenye friji, sawa? Nyingine imekaa kama sample. Au hata kama ni muuza bucha, sawa? Sawa, amefunga milango pa, hizi hawaingii. Unanielewa? Nyama nzuri ile imefichwa kwenye friji au ndani imewekwa vizuri. Binti unajiachia, unajisaula, wa! Unajisaula. Binti unajisaula. Unajisaula, wa! Kila nzi ingie. Kila mtu aingie. Mfano dada yangu umependeza, ubarikiwe sana. Wewe umepiga vitu kama hivyo, safi kabisa. Dada wa watu hana shida. Hana shida. Ana amani kabisa. Dada wa watu amependeza, kavaa vizuri, kajistiri, safi kabisa. Safi kabisa. Mimi sikuficha, bora nichukiwe na watu wanaovaa vibaya. Bora nichukiwe na wenye dhambi. Ila nawaambia katika hali ya upendo. Naelewa vizuri? Mimi nitakwambia tu, nakwambia tu ukweli. Yaani sitaogopa mtu yeyote, nakwambia. Maadamu niko mahali hapa simtegemei mwanadamu, namtegemea Mungu. Nitakwambia tu. Nitakwambia tu, nitakwambia tu. Jamani, iko utakatifu unazalisha nguvu za Mungu ndani yako. Utakatifu unazalisha uwezo ndani yako. Utakatifu unakuweza. Kwa mtu mtakatifu hata akili yake inakuwa nzuri. Mtu mtakatifu hata akili yake inakuwa nini? Inakuwa nzuri. Mtu mtakatifu. Sio kila siku nikupanua mapaja. Wa mama. Watu wanapanua. Ba huyo. Kwa Rashidi kapanua. Wa. Mwingine anakuambia naweka style ya ni kifo cha mende, si ndio hivyo? Kifo cha unasikia kifo cha mende. Yaani kwa mtu mwingine, yaani yeye ni mtaalamu, anajua style zote. Chuma mchicha au chuma matembele. Ni chuma matembele inaitwa. Yaani wewe, style tu za uhuni ndio zimekuwa kwenye akili yako. Style za uhuni. Yaani wewe hata mipango mizuri mizuri huna. Angalia, ila style za uhuni ndio zimekaa ndani yako. Jiepushe. Jiepushe. Mungu ni mtakatifu. Amesema bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu, kwa kuwa imeandikwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Jamani, ulize watu wazima, watu wazima. Mama yangu yuko wapi? Yuko wapi? Jamani, watu wazima. Hivi mimi kuongea hivi nakosea au sikosei? Sikosei, si ndio hivyo? Niko sahihi eh? Safi sana. Eliza nakosea? Sikosei. Jamani, iko hivi, acheni uhuni. Kuna watu wengine ni wahuni kweli kweli. Mimi nisema hivi, ukimwona mwanaume shoga, sawa? Ujue kuna mwanaume mwingine asiyejitambua amesababisha mtu mwingine awe shoga. Mimi nikakuuliza swali, hivi mwanamke anaweza kumwekea mwanaume? Eti Mama Munira. Wewe ni mama yangu tu, hapo ni mtu mzima unaelewa. Jamani, niulize swali, eti mwanamke anaweza kumwekea mwanaume? Eliza, nijibu hilo swali. Anaweza? Hawezi. Lakini mwanaume asiyejitambua anaweka kwa nani? Kwa mwanaume. Nikuulize swali, shoga ametokana na nani kama sio wanaume wengine wasiokuwa na akili nzuri? Mimi ni mwanaume Hapa naongea na wanaume wenzangu ambao vichwa vyao vingine vimeenda likizo. Mimi naongea nao. Mwanaume ndio anakuwa sababu ya mwanaume mwingine kuwa shoga. Mwanaume. Mimi sipendi kuona mashoga, sipendi. Ukimwona mtu shoga, ujue kuna watoto kama 15 wameshauawa. Sababu shoga huku mbele hapafanyi kazi huku, sawa? Huku mbele hapafanyi kazi, huku shoga huku mbele hapafanyi kazi. Akisha ruhusu uharibifu wa huku nyuma, huku mbele huku hapafanyi kazi. Hapafanyi kazi. Hapafanyi kazi vizuri, hapafanyi kazi. Yaani kwa ni kama vile unaelewa? Hapafanyi kazi vizuri huku hapa. Yaani hapafanyi kazi. Ameruhusu. Yaani huku ameona kama ndio kitega uchumi. Huku huku huku. Ameona ndio kama vile kitega uchumi, kitega uchumi. Angalia, ushoga utakiwi. Usagaji utakiwi. Unakuta binti anakwambia mimi nakaa na rafiki yangu, shosti yangu, mwanamke mwenzake. Kumbe usiku anafanya michezo michafu. Na sio usiku tu, hata mchana. Na kuna kijana mwingine ambaye leo hii wewe ni mtalo wa kupiga nyeto. Nini? Unapiga nini? Nyeto. Yaani wewe sabuni, vipande vya sabuni vimejaa. Ni mzee kuchukua sheria mkononi, unapiga nyeto, nyeto. Ndio kijana kama hivi. Ah, ametulia wewe. Wanawake wengi, wanawake hata hawaeleweki. Hawaeleweki kivipi? Unasikia eti wanawake wenyewe hamna. Wanawake si hao wanapita. Nini? Nyeto zimekuharibu. Nyeto, sawa? Yani nyeto. Yaani ni mzee wa pu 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 nyeto. Pu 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 nyeto. Pu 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 nyeto. Blaza vipi? Unaelewa? Barikiwa sana mkuu. Mungu akubariki sana. Barikiwa sana mkuu. Wakati ambapo kijana unapiga nyeto, nguvu za kiume unaziua mwenyewe. Unaziua mwenyewe. Leo unakuta vijana wako busy na kunywa ile vile vya kunywa na vitu aje vile. Ah, sasa double kick ile mchuzi wa pweza, mchuzi wa pweza. Wanakunywa michuzi ya pweza, sawa? Michuzi ya pweza kila siku. Unakuta watu wamerundikana hapo, wanakunywa michuzi ya pweza. Unasema watu kama vumbi ya mikongo, ndio mkongo, si ndio hivyo eh? Mkongo, si ndio hivyo eh? Sasa iko hivi, ukilinda utakatifu wako hautatumia mavumbi wala utatumia mikongo. Amina, nakwambia ukweli. Kwa hiyo kuna viewers eh? Kuna watazamaji eh? Safi sana, safi sana. Angalia, hauwezi ukatumia mikongo, hauwezi ukatumia. Linda utakatifu wako. Uone kama hautatembea katika asili yako. Uone kama hutatembea katika asili yako. Najua jamani, iko hivi, iko hivi. Kuna wengine mko mahali hapa ni watu wazima, sawa eh? Na nafikiri wengine hapa, wengine mko mahali hapa kuna watoto, lakini mimi acha niwaambie watu wazima. Acha niambie watu wazima, watu wazima, watu wazima ambao wamekwisha kujitambua tayari. Hao ndio sababu ya kuleta uharibifu. Lazima uweze kuambia ukweli, lazima uweze kuacha. Mungu ni mtakatifu. Utakapoishi maisha matakatifu.